Bahati ndio
Nikupe siri bwana. Vice amekuja hapa akaniambia kabisa, bwana, nimetoka Zanzibar na ujumbe. Hii timu itacheza makundi michezo mingine mitatu ya ugenini tusafiri. Nikamwambia kweli? Akaniambia naamini mimi. Nimekuja hapa Tunisia. Unajua Vice hatukuwa naye kule Sousse. Sisi tumemkuta hapa Tunisia. Amekuja mwenyewe kimya kimya.
kutoka Zanzibar, siri ilikuwa ni ipi Vice?
Kwamba tutakwenda makundi na tulitakiwa kwenda makundi.
Hii ni kama surprise package hii ambayo Vice amekuja nayo moja kwa moja kutokea Zanzibar. Kipindi cha utawala wako umeweza kuifanikishia Yanga kufika kwenye hatua ya makundi michuano ya kimataifa.
Nadhani sauti yangu inajieleza kwamba mpaka dakika hii sauti inataka kukaribia kumaliza. Ni kiwango cha furaha ambacho nadhani pia wanayanga wote pia, na nimekuwa nikifuatilia kwenye mitandao, nimeona kuna sherehe kubwa sana nyumbani Tanzania. Ni dalili za kwamba wanayanga wamefurahi, wanayanga wameridhika na timu yao, sio tu kwa kwenda makundi, lakini kuweza kwenda makundi kwanza ukishinda ugenini, kitu ambacho sio kawaida kwa timu zetu za Tanzania kukipata, lakini unashinda ugenini ukiwa umedominate mchezo kwa kipindi kirefu cha dakika 90 na kuonesha uwezo wa kwamba mechi ile tulikuwa tunaitaka, wachezaji wameonesha determination na kuonesha kwamba kilichotokea katika hatua ya Champions League ilikuwa ni bahati mbaya, na hapa tulipofika ndio Yanga inaonekana uwezo wake ni mkubwa sana. Nadhani haijawahi kutokea timu ya Tanzania kushinda ugenini na kuitoa ugenini upande huu wa bara la Afrika, kwa maana ya kaskazini mwa, kwa dakika 90 kwa upande huu wa kaskazini mwa bara la Afrika.
Kushinda kwa dakika 90. Yes.
Kwa hiyo sisi kawaida yetu ni kuweka historia. Tuna historia ya unbeaten, tuna historia ya kuwa na makombe mengi. Sasa tumewaongezea Watanzania historia nyingine.
Mmeongezea historia nyingine.
Historia nyingine.
Kwa uchache, kama uongozi, ni nini ambacho huwa mnawaeleza wachezaji hususan inapokuwa ni mechi za kimataifa, mechi kama hizi ambazo zinahitaji maamuzi, kauli yenu viongozi huwa ni ipi?
No, sisi huwa tunakwenda tunawaambia kwamba ya upande wetu sisi tumeyafanya na kuyakamilisha ndani ya mita 60 kwa 100 au 120. Ni jukumu la wao kutimiza na wao kuwapa furaha wananchi. Sisi tunatimiza ya wajibu wetu na kuwapa hamasa wao kwamba wanapokwenda pale waiangalie nembo wanayoivaa ya Young Africans, na wanawakilisha sio tu Young Africans, lakini pia wanawakilisha nchi kwa maana ya bendera ya taifa letu.
Yes, tukiwa tunamaliza, goli la Stephane Aziz Ki lilikukuta ukiwa kwenye hisia gani?
Ni goli ambalo nilikuwa nawaambia wenzangu baada ya lile goli nilibanwa mbavu kwa sababu nilishangilia sana. Nilishangilia mno, nikajikuta mbavu zimeanza nazo kubana, unajua hali ya hewa ya huku, lakini nilikuta nikiwa nauona muda unayoyoma na imani yangu ilikuwa inaniambia kabisa kwamba ile ni mechi yetu, na kwa kweli tulifanikiwa kupata tulichostahili kukipata.
Naam, ongea na wanayanga sasa. Wamekuwa na mfadhaiko pale timu inapokosa matokeo ambayo wanayatarajia, lakini kama uongozi mnasimama mnawapatia kile ambacho wanastahili. Lipi neno lako kwao?
Mimi niwaambie wanayanga wasiyumbishwe na maneno ya watu wanaojua kuandika kwenye mitandao, watu ambao wanatumia uhuru wao wa kikatiba, wasiyumbishwe na hawa watu. Bahati nzuri siku hizi Yanga tuna platform zetu za kutoa taarifa. Tuna watu weledi, tuna msemaji Ali Kamwe ambaye Watanzania wanamwamini, wanamuelewa. Tuna timu ya vijana wengi ndani ya timu yetu ya Yanga, kwa maana ya katika secretariat yetu imejaa watu weledi. Tunafanya vitu vyote kwa maslahi ya wanayanga. Tuna kamati tendaji ambayo iko katika mazingira mazuri ya maelewano, iko katika mshikamano mkubwa.
Kuhakikisha tunatimiza yale ambayo tuliwaahidi wana Yanga. Kwa hiyo wao watupime kwa yale ambayo tuliwaahidi. Tuliwaahidi timu yao itafika mbali katika michuano ya Afrika. Wasiumbishwe kamwe na maneno haya ya kwenye mitandao. Timu yao imejipanga, viongozi wao wamejipanga, wajiandae kuendelea kupata furaha.
Mimi nikushukuru sana Makamu wa Rais, na utuwie radhi tulishindwa kukupatia siti kwa muda huu ambao
Asante sana. Mimi ndo mniwie radhi, nimewavamia wakati nyinyi mnaendelea na interview yenu, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza nyie Ayoma TV. Sio jambo rahisi kutoka Tanzania kuweza kufika hapa Tunisia kwa ajili ya kuja kufanya coverage ya mechi kama hizi za kimataifa, lakini kuja nchi kama hizi za kaskazini mwa Afrika ni nchi ambazo kufika zina mzunguko mkubwa sana, sio jambo rahisi. Kwa hiyo ni uthubutu mkubwa ambao mumeufanya Ayoma, ni jambo kubwa sana, linaonesha ni kwa namna gani mmejidhatiti katika kuhakikisha mnawafikishia taarifa zilizo sahihi wa Tanzania, lakini mnapata vitu ambavyo vinatoka kwenye wazungu wanasema horse's mouth, kutoka kwenye source, sio vitu ambavyo vina okotwa okotwa tu mitandaoni. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, muendelee na jitihada hizo hizo, na kama nilivyomwambia ndugu yangu Ali, leo kuna safari mtatu kwa mje na nyie.
Sikiliza huyu bwana.
Na shughuli yao imeishia hapa.
Ndio hawa watu ambao wanasema
Yanga shughuli yao imeishia hapa Benjamin Mkapa.
wanadhani
hii ni sauti ya
watu ambao wanadhani wakishakuwa na uwezo wa kununua bando
Bana we.
ndiyo.
Basi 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 basi.
wana haki ya kusema kila kitu.
Bwana, nashukuru bwana.
Bwana, tumekuwa na mahojiano mazuri, tumekuwa na wakati mzuri tukiwa na afisa wa habari na mawasiliano ya kikosi cha wananchi Young Africans ndugu Ally Kamwe. Mimi ni kushukuru sana.
Shukrani sana bwana. Nafikiri Vice ameshazungumza kuhusu pongezi ya Young Africans kwa ofisi yenu. Mlikuwepo Sudan, mmekuwepo pia na hapa Tunisia. Tumeona effort zenu, na mimi kama mkuu wa idara ya habari tunaendelea kuwapa ushirikiano, na tunaviomba pia vyombo vingine viige mfano wa Ayoma TV kwenye kufata habari sahihi zilipo na kuacha kuwa vyombo vya habari vya Instagram, kwamba wewe ukisikia kitu kimepostiwa mahali unakiokota na wewe unakuja kukisambaza. Igeni mfano wa Ayoma TV kufika kwenye matukio, kupata habari sahihi, kuwahabarisha Watanzania kila ambacho kinatakiwa kuhabarisha. Ukija huku ushirikiano ni mkubwa kama ambavyo tunafanya tukiwa Tanzania, lakini pia unapata nafasi ya kuhabarisha umma kile ambacho sisi tunakisema. Mkisema bawa wako bias, lakini nyie mko, kwa hiyo mnaona mazingira yote na mnatusaidia kuwapa Tanzania habari. Kwa hiyo nawapongeza, na tuna safari nyingine tatu. Nimuombe bosi wa Ayoma TV, inshallah ikupendeza, tatu nyingine za away, tuwe pamoja.
Shukrani sana bwana, tulikuwa na wakati mzuri tukipata kusikia maneno mawili matatu wanayoyazungumza wenye timu yao, viongozi kutoka kwa timu ya wananchi Young Africans.
Shukrani.
Tulikuwa naye ndugu Ally Kamwe, afisa wa habari na mawasiliano ya kikosi cha Young Africans. Halikadhalika tumekuwa naye makamu wa rais Arafat Haji ambaye naye amezungumza yale yanayohusu michezo hususa timu ya wananchi ndani ya michuano walionayo hii ambayo wamesonga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Ulikuwa nami Super Diego kutokea hapa Tunisia. Matangazo yake kujia moja kwa moja hapo ulipo. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia na kuamini Ayoma Media na Ayoma TV kuwa chombo chako pekee chenye kukupatia habari pasipo na mipaka. Tutakufikia kokote pale wakati wowote ule kuhakikisha kwamba unapata kile kinachostahili zaidi. Shukrani sana.